Change.
Naona kuja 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 namna hii, nadhani umesikia vile imesemekana.
Unajifanya kwamba msamaha juu njia zako zote zimejifunga ama?
Hebu njoo njoo hii, kuja huku. Kuja huku, kuja kuja. Kuja nikufungue uende, na nadhani umesikia vile umeambiwa.
Daktari mwekee hiyo nini hiyo dawa ya kuchukua vitu zake aende.
Daktari ngoja kwanza, daktari ngoja.
Ni nini?
Sasa wanakusaidia na unasema ni nini?
Nataka uchukue vitu zako tupatane kwa geti hapo nje tafadhali.
Nakuomba Chris usinifanyie hivi, mimi ni mama.
Si hivi ndio ulitufukuza?
Mimi ni mama yako.
Si hivi ndio tulikuwa tunalala nje, si ndio?
Chris, nakuomba.
Si utoke tu roho safi.
Chris, tafadhali. Chris usinifanyie hivi.
Wewe toka tu uende.
Nakuomba tafadhali Chris. Binadamu ukosa. Tafadhali Chris.
Amka, amka, usijichafue. Uende nje. Uende nje.
Mpe viatu zake. Kuna viatu ako nazo hapo hizo slides sijui. Na hizi mpatie. Hizo ma slide.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda.
Hapa ni kwa dadako na Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
Hatuendi. Napiga simu saa hii saa hii ujue. Nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, usifanye huko nje. Na una record. Hakuna mahali unaenda. Usishike mtoto. Hakuna mahali Tumesema hakuna mahali tunaenda.
Kazi na masaa wewe. Ama utapata kitanda. Wewe utapata kitanda.
Napigwa.
Wewe toa ama utapata kitanda.
Sitoki.
Haya, toa nguo. Wewe basi toa. Wewe toa.
Napiga simu kujua saa hii.
Wewe toa.
Napiga simu kujua saa hii.
Unaamini
Napiga simu kujua saa hii saa hii.
Hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai, welcome to the Binai. Watu wangu, daktari amefika hapa. Sasa daktari akifika, mimi naaminingi kwamba mambo iko sawa venye inafaa ikue. Yeah, daktari alikuwa amechelewa kidogo, lakini nadhani alikuwa kwa kazi zake. Lakini tunashukuru Mungu tuko naye hapa hivi. Mzee, huyu ndo daktari nilikuwa nakuelezea. Ndiye amesimama na sisi kwa hii safari. Vitu zingine zenye zimerudi zimepitia kwake, zimetokea kwake ndo tukazipata. Kama ni sisi peke yetu hatungepata labda.
Sawa, tunashukuru. So, daktari, tunaomba kama unaweza tusaidia, tutashukuru sana.
Ya, daktari uko aje?
Niko mzima. Nashukuru nimefika, ingawaji kumekuwa na mambo mengi kwa njia. Sababu unajua pahali nimekuwa wakati ulinipigia tu simu ukiniambia daktari, naomba tu jaribu vile utaweza ufike, sababu hata sikukuwa kufika leo, lakini vile ulinieleza na mimi nikapiga darubini yangu nikaona madharau ile ambayo mmeonyeshwa, haswa huyu mzee, huyu mama mwanamke hana heshima sana, kwa sababu mzee kama huyu kufanya vitendo ile amefanya, mimi hata pahali nimekuwa haijanifurahisha.
Hana heshima
Na nilikuwa nimemulika toka mwanzo na ndio maana nilikuwa najaribu kuchelewesha hii kesi kidogo, sababu hata nakikumbuka vizuri nilikuwa nimwambia huyu kijana kuna mtu ambaye anatafuta ambaye ataweza kujaribu kukaa nao na nilikuwa nimeona, na unajua nilikuwa naangalia ule mtu sahihi. Unajua hii mahali huwezi patia tu, unajua binadamu sahihi dunia imebadilika. Huwezi patia tu mtu hivi hivi umwambie chukua kaa na hao watoto na hii mali na hata watoto kama hao huwezi waachia mahali peke yao, sio vizuri, sababu unajua tu mambo ya vijana wataanza kuharibu masherehe, vitu mingi tu ambayo haitakuwa vizuri. Sasa hata mzee nilikuwa naona mahali alikuwa na nilimumulika nikaona yeye ndio mtu sahihi ambaye ataweza kukaa na vijana na ataweza kuwachunga. Na hata najua ajui alifika aje, sababu moyo ilikuwa inamsukuma tu mahali alikuwa. Moyo ilikuwa inamsukuma na nilikuwa namvuruta anakuja. Na hata nashukuru vile amefika. Naamini pia amejionea ile ilikuwa. Unajua kuambiwanga tu kitu utaona ni kama sio wanamwekelea ama nini, lakini nilitaka tu mwenyewe pia akuja ajionee, aone hali ambayo wajukuu yake wanapitia. Na
Kwa hivyo nani daktari, huyu mzee kufika kufuata mpaka hapa Chris ni mambo yako.
Muulize hata kama alikuwa na moyo wa kufika huku kweli.
Unajua hata sijui niseme nini kwa sababu kusema ukweli hata jinsi nilivyokuwa nikijisikia sikuwa naona kama nitafika hapa, lakini kuna mvuto ulikuwa unanivuta nifike. So kama daktari kweli ni hivyo ndio ilivyo, then naona ni kama nasema ukweli.
Ulikuwa unagonjeka, ugonjwa ikaisha?
Mara moja tu, hata sijui vile kumekuwa. Lakini nashukuru Mungu nimefika.
Unajua daktari alikuwa ametuelezea kwamba kuna mtu analeta mwenye atasaidia kina Chris kukaa na hiyo vitu yao. Sasa ndio huyo ameshafanya mambo yake, so tunaona ni wewe.
Na hata wewe mwenyewe si ulinielezea pale mwanzo kwamba daktari anakuja kuona ni mtu.
So daktari, mambo imekuwa hapa, si tumekuja na huyu mzee akasema kwamba tuende huko, tuende kwa kina Chris tuweze kufanya nini, kuona kama tunaweza toa huyu mtu kule, lakini amekuwa, tulikuwa tunajua labda kulingana na venye tulikuwa mambo ilikuwa imeenda hapo nyuma, labda ni mtu atatii sheria na ni mtu mwenye ataogopa kufanya kitu mbaya, lakini tumeenda huko akatufukuza, akatushikia gun, anataka kutushuta. Hata venye tuko hapa tujui tutaenda tuingie aje daktari, sijui kama bado tutashikiwa tena gun.
Hiyo isiwapee wasiwasi. Hiyo mwanamke nilikwambia ako hapa, huyo ako hapa, hiyo kazi yake ni rahisi, na hata mahali yako hiyo kiburi yake nimeweza kuishusha chini, hiyo kiburi imeshuka. Hiyo isiwapee wasiwasi, kuwa na imani na kuwa na amani. Unajua mko na uoga sababu vituko ambayo nikiangalia vituko ambayo amewatendea, Naona hata mnaogopa, sijui kama tutafika, lakini tuende.
Ni kitu imetutisha.
Na mimi nikiwa hapa kila kitu itakuwa sawa.
Okay, sawa sawa. Okay, si tuende sasa, tuache daktari akuwe mbele bana.
Tuende, kila kitu itakuwa sawa.
Afadhali.
Tunaweza pigwa gani bana?
Lakini si vile amesema amemdhibiti kwa umbali, sijui darubini gani ametumia, lakini wacha tu tuende tuone.
Na naamini leo ndio ile siku. Najua wengi mmekuwa mnangoja hii siku, lakini leo ndio hiyo siku ambaye kila kitu inawekwa wazi na hao watoto wanapata haki yao. Najua si vizuri kunyanyasa yatima kama hao. Sio vizuri.
Haya.
Kuna mtu anatoka huko. Si ametoka hapo bado?
Unataka kuniambia ametoka huko ndani?
Huyo ni kama amekuwa hapo ndani.
And I knew it.
Ametoka huko ndani?
Hiyo.
Kuna amekuwa na mwanaume huko ndani.
I knew it. Nilijua tu hiyo kisirani yake si bure, anaficha mtu.
Imagine kumekuwa na mwanaume huko ndani. Hebu direct umemulika, mmulike vizuri ndio yule anaenda.
Na amenona.
Na alafu anatuangalia, anaangalia nini? Ama alikuwa
Ni kama ametujua, si ndio?
ni kama si unajua obvious alisikia hiyo kelele yenye ilikuwa inapigwa hapo nje senye Shiro alikuwa
Ni kama ametujua. Unaona anaenda akituangalia. Anaenda akituangalia. So kwa hivyo mtu amekuwa na mwanaume hapo ndani.
Ndio, lakini hiyo usiwapee wasiwasi.
Amekuwa na mwanaume. Tumefika. Sasa daktari hata hajafunga mlango.
Hata amefunga, hajafunga gate. Hajafunga gate.
Hiyo.
ni juu ya uoga labda.
Muoga, si ndio? Director, nani daktari, sasa wewe tunakupea nafasi ukue mbele.
Hii kuja msikuwe na wasiwasi.
Hey, iko tu mbele. Venye geti iko wazi.
Hii kuja tu msikuwe na wasiwasi hapo. Hiyo kiburi ambayo alikuwa nayo, hiyo usiwapee wasiwasi.
Tuingie daktari?
Kuja mnifuate tu.
Mkuje tu, mkuje.
Mnifuate tu msikuwe na wasiwasi.
Daktari, hatuwezi pigwa nini gani? Hatuwezi pigwa risasi hapa.
Hiyo kitu ambayo alikuwa nayo hata saa hii haiwezi fanya kazi. Hiyo hata leo hiyo leo ananyang'anywa kila kitu.
Chris, umesema number plate ilibadilishwa.
Sijui kama mmeonyesha daktari number plate ilichenjiwa.
Daktari, hii gari ni ile yenye ilikuwa imechukuliwa, yenye ilikuwa anasema amevuta na loan, lakini number plate imebadilishwa.
Na hiyo ni ukora tu ambaye alikuwa anataka kutumia, lakini kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ni ukora tu ambaye alikuwa anatumia, lakini kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu iko sawa. Okay, ni sawa sawa.
Yeah, msikuwe na uoga, nyinyi kujeni tu tuweze kuongea na yeye kidogo.
Hai. Tunaingia.
Yes, tunaingia.
Kujeni tu.
Msiogope, mkuje tu.
Daktari siingie kwanza.
Na
Utuambie vile kunaendelea alafu tu.
daktari ungeingia kwanza.
Niwaambie mkiwa na mimi kila kitu itakuwa sawa.
Acha aingie kwanza bana. Mimi hata nimeogopa huyo mama.
Huyo mama.
Ingia tu, nikuje. Nikuje mjionee.
Twende. Unajua mimi naaminingi daktari. Naaminingi maneno yake.
Mjionee. Nikuje mjionee kila kitu.
Director kuja. Songa. Mlango imefungwa.
Kuja mjionee.
Anajikuna.
Nani wanalia huko ndani?
Kwani biashara imeanza ama?
Anajikuna.
Mimi ndiye alikuwa anawatishia.
Anajikuna. Yaani daktari umemfanya mambo yako.
Sasa ni nini hawa?
Shida ni nini?
Yes, habari ya wewe.
Umenifanya nini?
Hey.
Okay.
Unasikiaje? Unasikiaje?
Huyu ni yule alitutoa na bunduki.
Venye inafaa. Venye inafaa.
Oh, hey.
Unasikiaje?
Daktari ulikuwa ushamfanyia maneno?
Mimi nilikuwa nimeona kila kitu. Ndio maana niliwaambia kujeni twende. Mimi nilikuwa nimeona kila kitu.
Ai jamani, sasa mimi mmenifanyia nini? Mimi nimeko na makosa gani jamani?
Sikia anauliza kwa na makosa gani? Wow.
Haujui makosa uko nayo?
Ile kiburi imeenda wapi?
Haujui makosa uko nayo? Gani umeweka wapi?
Umekuwa na mtu hapa ndio maana ulikuwa unaleta kiburi, si ndio? Ama kuna watu wengine bado wako hapa?
Ametoroka ametoroka
Sasa mtu wako amekutoroka. Hakusaidii.
Oh, by the way, si bure ametoka kumbe.
Ametoroka.
Unahisi aje Shiro?
Ni kama mwanaume wake amemuona hizi vitu zinafanyika akatoroka.
Yaani ilianza saa hizi ama imeanza wakati gani madam?
Yeah.
Kwa sababu huyo jamaa vile ametoka hapa mbio, ni kama ameona dalili.
Alikuwa
Gani umeweka wapi?
Ni nini?
Umeweka wapi gani? Sasa mbona ulikuwa unatufukuza?
Ah, gari gani?
Mbona ulikuwa unatufukuza?
Ah.
Tukimbie, tukimbie, tukimbie.
Ai. Ai.
Yes.
Si alikuwa na
Habari yako wewe?
Ai. Daktari, sasa ni nini umenifanyia? Mimi sina makosa.
Mimi sijakuwa, mimi ndio naingia, hata nataka nikuulize nini inaendelea.
Ah.
Nini inaendelea?
Mzee, unaweza kuja ukaketi tu sasa. Tunaona kiburi imetulia. Wacha kwanza atulie hivyo kiburi kwanza daktari aishughulikie.
Daktari, mimi nilikuwa na swali.
Yes.
Kwa sababu naona huyu ni kama maisha yake imeisha. Si angetutolea hizo vitu zetu zote kwanza before aende.
Ndio nataka kuja, kuja, kuja tuongee.
Unataka nini? Mimi nitafanya? Unataka nini? Mimi nimechoka, nimechoka.
Ati umechoka. Shiro, unaweza choka wewe. Na venye ulikuwa unanitusi, na venye ulikuwa na kiburi. Kiburi yako imekufikisha wapi?
Nachoka, uende bana.
Niende wapi?
Ai, jamani, sasa daktari, mimi nimefanya nini
Hebu kuja, kuja.
Daktari anakuita.
jamani?
Kuja, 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 kuja tuongee.
Unaitwa na daktari kuja.
Ai, sungemwachia kidogo like tukae tukunywe
Kuja tuongee.
Hawezi mtoa kwanza ashike adabu yake tu.
maji. Tukunywe maji, niwapikie chai.
Kuja tuongee. Unajua hata hatujasalimiana, unajua unanijua.
Awashwe tu.
Habari ya wewe?
Oh, unaona nikoje? Unaniuliza habari yangu na unaona venye najikuna.
Sasa unaongea na daktari na kiburi, si ndio?
Hapana, lakini si nyinyi mnaona unaniuliza habari yangu aje na mimi najikuna. Nakuaje sawa na habari? Habari gani?
Sijui ni kurekodi ndo uone venye
Mbaya.
Nimetaka tu kukujulia hali sababu najua tunajuana, si ndio?
kunakaa.
Unajiona haya.
Unaendelea namna gani?
Ah, mimi siko sawa, si unaona hali ilivyo hadi najikuna.
Mimi
Sielewi, mimi nilikuwa sawa. Alafu dakika kidogo naanza kujikuna. Sasa nimefanya nini? Na hii ni mambo yako daktari, hii ni mambo yako.
nimekuja na hao watu wameniletea malalamishi.
Hapana, mimi sitaki mambo mengi. Mimi nataka kuacha kujikuna. Mimi nimechoka sasa, nimechoka na hii mambo yote.
Ndio, sikiliza kwanza nikuambie. Nimekuja, nimepigiwa simu. Hao watu wameniletea malalamishi na naamini mmekuwa nao, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna vile mlikuwa mmeongea nao.
Wamekuwa hapa.
Mlikuwa mmefikishana wapi kwa hiyo maongezi?
Walikuwa wananifukuza kwa nyumba.
Na mbona hutaki kutoka?
Ai, watu walikuwa wanatufukuza.
Yeye alikuwa anatufukuza.
Yaani wewe
Yaani nyinyi mnafurahi mkiniona hivi, si ndio?
Mimi nafurahi.
Exactly.
Hamna hata
Kwanza mimi.
Mimi nafurahi.
huruma.
Kwanza I wish sister yangu angekuwa hapa wallahi. I wish ndio maana record ataona hii.
I know.
Lazima aone hii.
swali ni kwamba wewe ndio ulikuwa unatufukuza ama ni sisi tulikuwa tunakufukuza?
Ah, whatever, mnataka nini? Ai. Ai.
Najua sasa kulingana na vile malalamishi mimi nimepewa, hii familia imekaa chini na wamesema kwamba wanataka vitu zao. Sijui walikuwa wamekuelezea ni
Vitu gani? Vitu gani? Vitu gani?
vitu ambayo ilikuwa imebaki na kila kitu ya hii ambaye sio yako, chochote ambayo unajua sio yako.
Gani gani? Mimi nitapeana. Mimi nataka kuacha kujikuna daktari. Vitu gani?
Enda ulete tu kitu ambayo unajua si yako.
Sawa.
Leta tu kitu yoyote ambayo unajua si yako. Hiyo ndio kiburi ambayo alikuwa nayo. Najua hata mnanishangaza mkisema amewafukuza.
Haki siamini.
Ndio huyo.
Siamini. Yaani ile mbio nimekimbia yote inaishia hapa hivi sasa.
Sasa mzee, nataka tuambie huyu mtu maneno hadharani venye wewe ulikuwa unasema, ndio nataka tumwambie msimuogope. Kama ni kumwambia atoke aende, atoke aende.
Na mimi kile ninataka saizi
Na umuulize mbona alikuwa anafanya hivyo watoto.
Ndio hii, ndio hii, ndio hiyo document ya mwisho yenye imebaki ya ile shamba.
kile nataka saizi ni atoke.
Leta
Atoke tu.
Hiyo ndio ya mwisho, sina kitu kingine.
unanirushia mimi.
Sina kitu kingine yake, sina.
Shika, mbona unamuulishia mpatie?
Sina kitu kingine.
Unanirushia namna gani? Nataka uchukue unipe.
Ndio hii daktari.
Nataka uchukue unipe. Ni hiyo.
Ai. Niyo, sina ingine, sina ingine. Achana na mimi.
Sasa
Mnataka nini? Mimi sina kitu kingine, niyo.
Kitu kingine unayo moja.
Nini?
Uondoke.
Sina.
Uondoke.
Hiyo bunduki ambayo umekuwa unatishia nayo watu.
Aki tafadhali nawaomba, Tafadhali niende wapi mimi, nitarudi wapi?
Leta hiyo gani yenye ulikuwa unatushia.
Sina pa kwenda jamani, sina
Daktari amekuongelesha. Daktari amesema kwamba utoe bunduki.
Enda leta hiyo bunduki ambayo umekuwa nayo.
Hiyo litufukuza nayo bunduki.
Enda kuja nayo.
Sasa ni ya nini?
Enda kuja nayo. Nimesema kuja nayo.
Lakini nawaomba tafadhali.
Si ufanye kwanza maneno ya daktari.
Tafadhali.
Daktari amezungumza.
Daktari nako Chris. Nakuomba. Hapana. Nawaomba msamaha, nisamehe.
Saa hizi unaomba msamaha na ulikuwa na kiburi.
No.
Sitarudia tafadhali.
No.
Nitaenda wapi? Mimi sina pa kwenda, sina pa kwenda, sina pa kwenda mimi, sina pa kwenda.
Enda leta hiyo bunduki ambayo umekuwa nayo. Enda leta hiyo bunduki kwanza ndio tuongee. Enda kuja nayo.
Ati nini?
Enda leta hiyo bunduki ambayo umekuwa nayo.
Si ulete bunduki.
Ni mambo gani?
Si ulete bunduki.
Kama hataki daktari muongeze dawa.
Follow instructions.
Muongeze dawa daktari.
Follow instruction, you get
Unaona ni kama tunafanya mchezo. Hatufanyi mchezo.
Mzee, nataka uambie huyu mtu maneno. Mbona muulize mbona hakuwa anafanyia watoto wako anapeleka watoto shuleni.
Kuja kuja.
Usiogope kumuuliza.
Angalia kwanza.
Yeah, hiyo nitamuuliza kwanza. Akiingia tu hapa lazima nimuulize. Hawezi kuwa ametesa watoto hivyo alafu akose kunini.
Nataka uangalie.
Hiyo hapana.
Hiyo ni title deed ya ile shamba mlikuwa mnasema Chris.
Yeah, ndio hii.
Nataka uangalie.
Yeah, this is the original. Hata signature ni yeah.
Iko sawa?
Yeah, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Everything, yeah. Yeah, hata tunaona hadi date ndio hii.
Yeah, babu pia angalia.
Everything.
Nipea nani pia babu yako angalie. Sasa huyu mama kiburi ya nini? Alikuwa analeta kiburi ya nini?
Mimi nasikia raha.
Okay, yeah. Ah, sawa, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Hata naona majina namba kwa amebadilisha majina hajabadilisha.
Majina ni Hakuwa amebadilisha bado.
Na kweli tuna bahati. Daktari tunasema ni asante sana.
Ndio hii hapa, ndio hii. Ndio hii, ndio hii.
Oh.
Sawa. Sasa hao watu walikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani tena? Si nishawapea kila kitu. Mnaweza niacha sasa?
Walikuwa na maongezi na wewe. Kuja mumuelezee sasa vile
Ni nini kile mnataka? Si nimeshawapea document. Hiyo ndio document ya mwisho.
Mumuelezee sasa kitu mnataka.
Sasa sisi tuliongea na daktari. Na daktari akatuambia Hautaniharakisha, hautaniharakisha jamani.
Ongea haraka haraka, ongea haraka haraka. Najikuna jamani, kwani
Wewe jikune kwanza, wewe kuona ile shida umetupatia mwanzo. Eh? Daktari tulisikizana naye ndio uache kujikuna, huo umetoka nje ya gate. Tumekubaliana? Ndio uache kujikuna, huo umetoka nje ya gate.
Ah, tafadhali nakuomba, sina pa kwenda. Nitaenda wapi?
Hatuna dawa ingine, dawa iko nje ya gate.
Nitaenda wapi? Sina mahali pa kwenda.
Sisi
Sina pa kwenda. Tafadhali nawaomba, tafadhali, tafadhali.
Haya.
Nisameni, nitafanya kitu chochote mnachotaka lakini msinifukuze.
Sisi hatuna shida.
Sina mahali pengine kwa pa kwenda.
Tunataka kukusaidia. Na usaidizi wetu ni kwamba
Hapo mtakuwa mmenisaidia kusema tu ile ukweli.
Usaidizi wetu-
Nakuomba mzee, mzee, wewe ni kama babangu, wewe ni kama babangu.
Tafadhali dawa.
Huruma yako iwapi? Huruma, huruma.
Wewe haukuwa na huruma mbeleni.
Sasa kitu ambayo nataka
Nakuomba. Kumbuka yale kumbuka zile moments nzuri nakuomba.
Achana na Chris,
Kwanza kuna ile gunia yako ulikuchanga nayo. Hiyo hiyo ndo unaenda nayo. Unapaka nguo yako hiyo gunia ulikuja nayo day one.
Thank you.
Ah ah, no no no.
Sasa Chris na Fei ulikuwa unafikiria nini?
Nakuomba.
Ulikuwa unafikiria nini?
Nakuomba.
Sasa ndio unajua ulikuwa unanitusi.
Nisamehe. Nitabadilika.
Hapana, ulitoka.
Nitabadilika, niko tayari kubadilika.
No, no.
Tafadhali nakuomba.
You have no change.
Naona kuja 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 namna hii, nadhani umesikia vile imesemekana.
Unajifanya kwamba msamaha juu njia zako zote zimejifunga ama?
Hebu njoo njoo hii, kuja huku. Kuja huku, kuja kuja. Kuja nikufungue uende, na nadhani umesikia vile umeambiwa.
Sasa mrembo,
Daktari mwekee hiyo nini hiyo dawa ya kuchukua vitu zake aende.
Daktari ngoja kwanza, daktari ngoja.
Ni nini?
Sasa wanakusaidia na unasema ni nini?
Nataka uchukue vitu zako, tupatane kwa geti hapo nje tafadhali.
Nenda uchukue vitu. Hatuna muda wa kupoteza.
Ile gunia ulikuja nayo, don't forget that. Ile gunia ulikuja nayo, that one.
Nataka uchukue tu vitu ambayo ni yako.
Hata kama imeumwa hiyo hiyo.
Vitu ambayo ulikuja nayo.
Ah, vitu zenye alikuwa nazo vitu sasa za baba Chris alikuwa anafanyia kazi nadhani.
Tafadhali. Chris. Chris, tulikaa na wewe hapa. Kuna wakati nilikuwa mama mzuri kwako.
Hizo vitu zote Hizo vitu umetufanyia zote sasa ndio unajua ndio ulikuwa mzuri.
Naomba msamaha, nisamehe tafadhali.
Sisi kwenda shule.
Nisamehe.
5 good months, 5 good months.
Nisamehe.
5 good months.
Nisamehe tafadhali. Binadamu ukosa, Chris, binadamu ukosa.
Sasa ningekuwa shule. Mimi mwenyewe sasa ningekuwa shule lakini juu yako na penye niko.
Ona penye niko sahi.
Chris, binadamu ukosa.
No, there's nothing like you. Mimi nataka tu
Ongea na Chris
Hapana.
uende.
tafadhali, nakuomba.
Mimi nataka
No,
Najua nilikosa kuheshimu,
tu uende.
umenitusi.
naomba msamaha tafadhali.
Umenitusi. Sikiza.
Nisamehe, nisamehe tafadhali.
I can't.
No, utoke, utoke.
Sikia, the only way unaweza toka.
Ah, you just go back. Hiyo gunia hata naweza kuletea
Chris, nakuomba Chris.
Achana na
Chris, nitabadilika.
gunia sahi. No, we enda.
Chris, nakuomba.
Imagine enda tu.
Mzee, mzee, mzee tafadhali.
Uenda.
No, atoke.
Mzee, wewe ni kama babangu.
Daktari.
Daktari, nisaidie kuongea nao tafadhali. Daktari, nakuomba.
Mimi unajua hapo sio kwangu.
Nitabadilika. Wewe unaweza angalia hata moyo wangu, unaweza ona kweli nimebadilika, ni ukweli nataka kubadilika.
Sawa, mimi sijakataa, lakini unajua hawa ndio wenye boma.
Tafadhali. Ongea na wao tafadhali. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Nitaanza aje?
Nenda ukibadilika watakuita.
Nitaanza wapi?
Nikusaidie.
Ukibadilika watakuita.
Nikusaidie msichana wangu. Yeah?
Achana na yeye babu. Tuheshimiwe huyu dem.
Nikusaidie? Hataki kusaidiwa. Eh?
Hata si dem mwanamke.
Nikusaidie? Ama hutaki kusaidiwa? Haya basi lia, ukimaliza uniambie.
Atungoje amalize, anatoka. Anatoka. Hiyo kiburi alikuwa nayo. Ama nyinyi kama hamkuwa nayo kiburi. Huyu mwanamke alikuwa na kiburi.
Na madharau.
And she insulted me, alinitusi. Alinitusi akaniuliza mimi ni nani?
Unajua nilikwambia heshima ni kitu ya maana.
Hapa ni kwake, sijui nini nini nini. Sasa uko wapi?
Na unajua kushinda watu.
Heshima ni kitu muhimu sana.
Kitu ya maana.
Nakuomba.
Unajua hii mambo yote,
Sasa mpaka hata mzee
Sawa.
Nakuomba tafadhali.
amekuja. Eh? Huyu mzee amekuja badala ya kumpea heshima.
Niko chini ya miguu yako.
hii mambo yote ni wewe mwenyewe umejitakia.
Sawa, ni sawa. Hata ukilala chini no problem. Kila ambacho ninataka ufanye ni kwamba wacha tukupatie leave.
Hii mambo yote ni wewe umejitakia.
Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Urudi kwanza kwenu, ukae, ufikirie, uwaze.
Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Naanzaje? Sina chochote, sina
Chris ameenda kupaki vipi?
Ndio nakwambia wakati ule utaona uko sawa, kuja kwangu nyumbani tutazungumza, lakini hapa saa hizi, saa hii hapana.
kitu. Niko vile nilivyo, sina kitu.
Yeah.
Ungepea hata mzee heshima mara ya kwanza tukaingia tukaongea. Wewe unamfukuza tena unachukua gani kumfukuza?
Kuja nyumbani tukae na wazee, manake ndio uliolewa na kijana wangu, sina shida. Ukuje nyumbani.
Tafadhali nakuomba.
Kwa saa hii utatoka tu polepole.
Chris umeenda kupaki vitu.
Chris, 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 tafadhali, Chris, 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 tafadhali.
Vitu zako ndio hizi. No, no, vitu zako ndio hizi. Enda nayo. Gunia yako ndio hiyo.
Nakuomba.
Gunia yako ndio hiyo. Hiyo gozi ya gunia.
Nakuomba, ngoja, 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 ngoja.
No. Go. There's nothing like this one.
Ngoja, ngoja.
No. Just go out. Go out. Go out. Go out. Toka tu nje.
Nakuomba Chris, usinifanyie hivi. Mimi ni mama yako.
Si hivi ndio ulitufukuza?
Mimi ni mama yako Chris.
Si hivi ndio tulikuwa tunalala nje, si ndio?
Chris, nakuomba.
No.
Si utoke tu roho safi.
Chris, Chris, tafadhali.
No.
Chris, usinifanyie hivi.
There's nothing like this. Wewe toka tu uende.
Nakuomba tafadhali Chris.
Toa mkono.
Binadamu hukosa.
There's nothing like binadamu.
Tafadhali Chris.
Amka, amka, usijichafue. Uende nje. Uende nje.
Mpe viatu zake.
Nakuomba.
Kuna viatu ako nazo hapo, hizo slides sijui. Na hizi mpatie. Hizo ma slides hizo. Na hizo zingine hizo sijui hizo ni zake zote. Kumbe umekuwa hapa na mwanaume?
Binai, Binai, tafadhali.
No. No. Mimi kama watoto ameamua ameamua.
Nisaidie, nisaidie kuongea nao tafadhali.
Ah, hapana. Hapana. Kama ameamua ameamua.
Mzee, mzee nakuomba mzee, mzee. Tafadhali. Tafadhali mzee.
Wewe nimekuelezea vile utafanya. Nenda upumzike, ukuje unipate kwangu nyumbani. Tafadhali, amka.
Bado uko hapa?
Amka, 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 amka.
Bado uko hapa?
Amka.
Hebu toka. Toka.
Hebu toka toka tu toka.
Amka.
Amka uende.
Hata sina nguvu.
Tafadhali.
Amka uende.
Pole pole tu.
Si pole pole.
Tulikuongelesha huku sikia.
Pia kuna mambo ya pole pole. Enda. Enda, unanimaliza nguvu, tebu enda.
Funga hiyo nini? Funga gate.
Enda.
Mtoe mfunge gate.
Nakuomba tafadhali.
Enda. Enda.
Tafadhali nakuomba.
Nimesema uende. Nimesema uende.
Tafadhali. Sina pa kwenda, sina pa kwenda.
Pita uende.
Usi utoke, mbona unataka kutoka?
Sina pa kwenda, sina pa kwenda.
Enda.
Amfunge hiyo gate, akitoka mfunge gate.
You just go.
Sina pa kwenda.
No.
Sina pa kwenda.
Wewe enda tu. Kwa ule bwana wako, si ndio? Si uko na watatu sahi? Si wawili.
Fungeni hiyo gate. Hey.
Finally.
Ai, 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 ai.
Finally, finally.
Huyu mama sasa kiburi iko wapi jamani?
We.
Unajua saa zingine heshima ni kitu ya muhimu sana.
Heshima ni kitu ya muhimu.
Eh?
Hata angekuja ongee vizuri tungemsikiza mwanzoni, lakini kututolea bunduki, kutufukuza na mali unajua sio yako. Aya, hapana.
Wanasemanga he who laughs last laughs best. Ama ni aje Chris?
Sasa kuhusu hii mambo ya number plate tutafanya namna gani?
Na hii tutarudisha tu, si tuko na original logbook. Tutarudisha tu.
Itarudisha, si ndio?
Hiyo.
Kama logbook original iko itarudishwa, hii haina shida.
Sawa sawa.
Alafu kuna ile nini gari ya maroon. Ile gari ya maroon iko wapi? Sijui, sijaiona hapa mimi, hatujaipata hapa. Kuna gari.
Hiyo tutafuata.
Eh?
Tutafuata.
Si ndio? Logbook ilisharudi.
Tutafuata. Ya, hiyo tutafuata.
Kama logbook ilirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Hiyo haina shida.
Chris, mambo iko sawa?
Uzuri
Eh? Keys mnajua mali ziko za gari?
Hizi obviously tutapata tu huko ndani.
Eh.
Okay.
Msio na wasiwasi, hata hiyo gari ya maruni hiyo,
Eh? Mm.
so long as logbook iko tutaipata.
Mm.
Na si nilisikia ilikuwa na tracker.
Eh. Ilikuwa na tracker.
Inafaa tuanze kuifuatilia.
Ilikuwa na tracker, si ndio?
Ilikuwa na tracker.
As long as ametoka kwa hii nyumba kila kitu itakuwa sawa. At least sahii niko na amani.
Eh.
Finally.
Hata gari yenyewe iko imefungwa. Daktari, tunashukuru sana sana sana. Mungu akubariki.
Ndio, hata mimi nashukuru kwa uvumilivu wenyu ambayo mmenipea.
Eh. Eh. Eh.
Najua imekuwa safari mrefu, lakini niliwaambia leo ndio ile siku.
Mm. Mm.
Wakati ulinipigia tu na nikaona madharau ambayo amewafanyia, hata mimi nilijipanga.
Mm. Mm.
Na nilikuja kama nimalize hii mambo kabisa, sababu unajua na nilikuwa nampea muda nione kama atabadilika, lakini naona kiburi inaendelea kupanda, inaendelea kupanda.
Mm. Mm.
Hata mimi unajua mimi ni mwanadamu, lakini huwa nafika mwisho.
Mm.
Naona huyu hapana, huyu pahali tunaelekea sio mtu ambaye atabadilika.
Mm. Mm.
Na ndio maana amejaribu kuomba msamaha, lakini unajua hata huwa anasema umechelewa.
It's too late. Amechelewa.
Amejaribu kuomba msamaha akisema kwamba amebadilika.
Mm.
Unajua amengoja kwanza aguze kwa alama ndio aanze kuona kumbe yenyewe mambo ni serious huku nje.
Mm.
Lakini mwenyewe alichelewa. Hii mambo yote ni mwenyewe amejitakia tu.
Mm.
Mwenyewe amejiharibia maisha.
Mm.
Angekaa na hao watoto tu vizuri na watunze tu vizuri, hii mambo yote haingetokea.
Mm. Mm.
Ni mwenyewe amejitakia hii mambo tu, amejiharibia ndoa na maisha.
Mm. Mm. Mm.
Sababu unajua huko nje anaenda ni mwanamke ambaye alikuwa amezoea maisha ya starehe.
Mm.
Na unajua alikuwa hajajipanga, hata hakukuwa amefanya maendeleo huko nje.
Mm.
Pesa alikuwa anakula tu, sasa anaenda kuumia bure.
Apate huyo mwanaume wake mwenye ametoka hapo saa hizi.
Hata nikali.
Wapatane waende watoke.
Yeah, watu obvious tu watapatana. Sasa
Watapatana huko njia.
So daktari, mimi nashukuru sana na nina kazi nyingine huko nyumbani pia. Kuna jirani yangu ananisumbua kwa shamba. Naona hiyo kazi utakuja kuifanya.
Oh.
Hiyo haina shida, hiyo mimi nitashughulikia.
Yeah.
Mm.
Wacha pangana na huyu kijana, alafu tujue vile tutapatana na nifike huko.
Mm. Mm. Mm.
Huko utasaidika, hiyo pia haina shida.
Sasa daktari, mimi nilikuwa naomba watoto wamebaki hapa. Na venye wanabaki hapa, tulikuwa tunaomba kwa sababu ni babu yake alikuwa amesema kuna anti yake atakuja kumleta hapa kuwa anakaa na yeye. Lakini vitu kuweka babu yao ndiye anaweka, si ndio?
Ndio, ni yeye atakuwa na
yeah, tutapatia babu aende nayo.
Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umeshamjua ndio ukamvuta akakuja.
ni mtu wa roho mzuri.
Mm.
Unajua mi huwa naangalia mtu, hata ukijifanya kwa watu kwamba uko sawa, mi huwa nakumulika tu na najua wewe ni yuko sawa.
Mm. Mm. Kwa hivyo mzee ana shida. Iko sawa. Mzee nashukuru sana kwa hiyo roho.
Mzee yuko sawa.
Hata mimi nashukuru.
Sasa kitu nataka tufanye, kabla tujaondoka hapa nilikuwa naomba tunataka tupe daktari nafasi aweze kukinga hii boma.
Okay.
Kitu yoyote ikifanyika, aikinga, hata mtu akiingia hapa anaweza ona kichaka ama anaweza ona nini.
Hiyo msikuwe na wasiwasi.
Si ndio?
Ni sawa sawa.
Na asisahau kunini, wasahau njia ya huko.
Huyo vile ameondoka hapa,
Asahau.
Mm.
hata vile amefika kwa gate tu, hata ashasahau kama kuna ashaishi mahali kama hapa.
Mm. Mm.
Hiyo ashasahau kitambo.
Yeah. Daktari, mimi nilikuwa naomba utege mitego, utege mitego. Mtu akikuja hapa,
Kila mahali. Kwa dirisha, kila mahali.
Hiyo pahali hiyo kazi niko nashughulikia kila kitu, nyinyi mkuwe na amani, hakuna kitu chochote mbaya ambayo itatokea hapa na hakuna mtu atakuja kuwasumbua.
Mm. Mm.
Hiyo ni kazi yangu na kila kitu mimi nitashughulikia.
Asante sana.
Mm.
Ndio.
Asante sana.
Kuna kitu ya kuambia daktari?
Mi kenye naweza ambia daktari, yani daktari na Binai, asante sana. Mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka saa hii tumefaulu, although tumefaulu.
Mm. Mm.
Sasa unajua mpaka tukue ndo tuone tumefaulu, lakini mi nasema tu asanti.
Mm.
Kwa sababu penye mlipeleka sister yangu shule, nawapea mkono.
Mm.
Nawapea mkono.
Mm. Uko na kitu ya kuambia daktari Marion?
Mi naambia daktari asante pia kwa sababu unajua amesaidia watu wengi sana. Kama si daktari unajua sahii bado tungekuwa tunabishana.
Mm.
Hata mi labda wangenipangia kitu mbaya.
Mm.
And daktari, keep up with the good work. Nimependa kenye umefanya.
Mzee?
Mi langu la mwisho ni kwamba daktari tumpatie support kwa ile kazi ambayo anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Pia tuone kwamba tunamsupport, maanake amefanya kazi ya maana.
Mm. Mm.
Na kama vile daktari nilivyosema, unakaribisha sana kwetu nyumbani Siaya.
Mm.
Nimekuambia kuna majirani huko vichwa ngumu, na ninaona hapo utafanya kazi mzuri, utawanyorosha.
Mm. Mm.
Otherwise ni asante sana.
Eh.
Yeah.
Asante, tunashukuru.
Nashukuru kwa kuja kwako mzee, na naamini utakaa na hao watoto vizuri, hii mali utailinda, sababu niliona nikiachia watoto hii mali tu peke yao, na wanajua vijana ya saa hii na hii dunia ya saa hii, na watoto wataharibu tu hii mali na si vizuri.
Sasa ataenda sherehe.
Unajua majaribu ni mengi, unajua huwezi jua mtoto ndio atakuwa mzuri, lakini watu wale anatembea nao ndio huwa
Wanamharibu.
Yeah.
Wanasema kuni moja ikinini inaharibu zingine.
Mm.
Sasa yeye niliona kukaa na hii ndio ni kijana mzuri na ni kijana wa bidii.
Mm.
Na lakini unajua huku mbele ujuingi wale watu ambaye marafiki ambaye anapatana nao ndio watakuja wamuharibu.
Mm.
Na ndio nikaona ni heri hii vitu mzee ukae nayo mpaka wakati atafika mtu ya kujielewa, mtu ya kujisimamia.
Kweli. Mm. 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 Mm.
Hiyo kila kitu ukae nayo tu, na naamini mtaishi kwa amani.
Mm. Mm.
Hii boma niko naifanyia mambo yangu, na hakuna mtu ambaye atakuja kusumbua hapa tena.
Mm. Mm.
Na hata yoyote ambaye ako na shida huko nje, muende mwambie wengine aweze kunitafuta kupitia huyu kijana, na naamini atasaidika.
Mm.
Na hata mimi nashukuru kwa hiyo, na nadhani kila mtu ameridhika sasa.
Mm. Na watu wako sawa.
Haya, asante.
Director unaweza kata sasa.